Naitwa Gervas Suleimani, ni mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Unapozungumzia Simba kama Simba bro, sio timu ya kitoto. So sema sasa hivi tunapokea changamoto nyingi za wapinzani wetu kwamba oh, si tukikutana kwenye ngao ya jamii watatuasha, lakini sio kweli. Sisi Simba tuna asili ya kutoonyesha tunachokifanya, kwa sababu sio kila anachokifanya mwenzako na wewe ufanye, utapotea bro. Acha tuone, wacha waseme, tutakutana kwenye ngao ya jamii. Ni kweli usajili wa mchezaji mmoja umeonyesha tishio, lakini kwangu mimi nasema kwamba mtu mmoja hawezi kucheza mpira uwanja mzima. Kwa hiyo lazima awe na wengine ili washirikiane kucheza mpira. Kwa hiyo nafikiri kwamba sina mengi ya kusema. So acha tuone kitachojiri katika ngao ya jamii, lakini siamini kwamba wanachokisema na kuwapatia watu pressure ndicho kitachokuwa uwanjani, sio kweli. Kwa hiyo acha tuone kwenye ngao ya jamii ndo tutaanza kujua kwamba kati ya Simba na Yanga nani bora. Mo Dewji. Kwamba sasa hivi tunapitia changamoto ya maneno, ila tutakuja kupata furaha baada ya kuwa tumekiona kile alichokifanya yeye kama yeye, kwa sababu anaamini kwamba amewekeza pesa nyingi na usajili mkubwa katika usajili huu. Tumesikia maneno, ila hatujaona wanachokwenda kukifanya. Kwa hiyo hatuogopi kutishika na maneno, lakini kwa ninachokisikia ni kwamba Yanga wamesajili wachezaji bora kuliko Simba, lakini mimi siamini kama mshabiki, kwa sababu hata mtoto unapokuwa naye nyumbani ili aperform vizuri shuleni lazima umjenge nyumbani kwanza ili shule aende akafanye vizuri.